Mambo ni aje bwana, ni wakati mzuri tumeweza kukutana na mtumishi wa Mungu Yohana Antony. Wengi tunamjua kama mtoto Yohana. So bana, mimi naweza nikasema ni moja kati ya watoto, lakini sasa hivi kakua almost miaka kama 17 hivi. Moja kati ya vijana waliohamasisha watoto wenzao kuweza kufanya muziki wa Injili Tanzania. Mwanzo wazazi walikuwa wanaona kama vile nikimpeleka mwanangu kwenye uimbaji kama atapotea, lakini Yohana Antony amekuwa baraka na amefungua milango kwa baadhi ya vijana. So tulikuwa tukizungumza mengi sana kwenye vipindi vya nyuma, kama ulivyoona kwenye baadhi ya interview. Kama hujaziona unaweza ukasearch hapo kwenye YouTube yetu utaziona. Lakini jambo kubwa ambalo leo hii nimekutana naye na kuweza kudiscuss ni kuhusiana na safari yake ya nchini Kenya. Tunajua Yohana Antony alipata ziara nchini Kenya, safari kama 3-4 hivi, lakini alivyorudi hatukuweza kuzungumza naye. So leo hii tumekutana naye kwa ajili ya kuweza kupiga naye story. Yohana, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kwema.
Kwema tu, namshukuru Mungu.
Naona bwana sasa hivi naona kabisa mambo mazuri.
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu.
Bwana Yohana, mimi ni mfuatiliaji mzuri wa posti zako kwenye mitandao, na moja kati ya vitu ambavyo nilishtuka kuona ni kuona Yohana Antony ukiwa nchini Kenya. Labda for the first time ambapo baba ndo anakuambia bwana Yohana Antony tunaenda nchini Kenya, wewe ulilichukuliaje hili swala?
Kusema kweli, yani kama wewe hujawahi enda nchi yoyote, au tuchukulie mfano wako, yani hujawahi kwenda Kenya, afu ikatokea mzazi wako akwambia bwana Ami, takiwa uende wapi?
Okay.
Kenya, afu ndo kwa mara ya kwanza, wewe utajisikiaje?
Usema kweli mimi nitaona bwana hii safari sitalala.
Kusema kweli hata mimi ilikuwa ni hivyo hivyo. Kwanza nilikuwa imekaa kichwani na nilikuwa ni shauku yangu ya muda mrefu ambao nilikuwa nahitaji sana kwenda Kenya.
Hivyo hivyo.
So nilifurahi na nilishukuru sana. Hata nilivyoenda kunishukuru sana kwa sababu safari hiyo ilikuwa baraka sana.
Kabisa. Bwana, moja kati ya vitu tulivyoona bwana Yohana Antony uko ukiposti posti nini mambo fulani misosi nini.
Yes.
Hebu naomba kwanza tuambie hapa kuna utofauti gani kati ya Wakenya na Watanzania katika mfumo wa Injili ama katika uimbaji wako wa Injili? Yaani kuna utofauti gani kati ya Wakenya na Watanzania?
Kusema kweli utofauti upo. Yani sisi mziki wetu tuseme umeendelea. Wa kule yani tuseme ujue kule yani vipo, yani ni tofauti kidogo. So yani siwezi nikazungumzia vyote lakini utofauti upo.
Lakini bwana Yohana, tunataka pia tufahamu. Tunajua unafuatiliwa sana na Wakenya. Labda ni zawadi gani ambayo uliotoka nayo huku Tanzania kuwapelekea Wakenya kuwa kama zawadi kwao?
Zawadi kusema kweli mimi niliwaahidi wakimaliza uchaguzi nitaenda. Na ndio ilikuwa zawadi yangu, na mimi namshukuru Mungu nilitimiza ahadi yangu, nikaenda tukafanya matamasha sehemu fulani hivi, na ujue mimi napenda kutembea kuwaona wenzangu, ndugu zangu ambao wapo shule, wapo mashuleni sekondari. So tulifika kule, tulitembea kwenye mashule kwa nini?
Kwaona mashabiki zako.
Kuwaona mashabiki zangu. So nashukuru sana, ziara ilikuwa ni nzuri mpaka tuliporudi.
Naam, na ni kitu gani ulichojifunza hasa kwenye hiyo ziara yako nchini Kenya?
Kusema kweli nimejifunza mambo mengi sana sana. Mabadiliko nimeyaona. Ni utofauti nimeuona kati ya Kenya na Tanzania. Nimeona mabadiliko mengi sana sana, yani sana, yani mpaka mengine nilikuwa nashangaa, ha, kumbe. Lakini namshukuru Mungu, ilikuwa ni safari ya baraka sana.
Pia mi moja kati ya kitu nilichoona Yohana Antony, niliona ukiwasaidia baadhi ya vijana ukiwapa suti zako ambazo wewe ulikuwa ukihudumu nazo huku Tanzania. Hili swala la kutoa suti ama kuwapa msaada wa suti zako za gharama ambazo ulishona Tanzania, hii ilitoka kwa nani au ni wewe mwenyewe?
Kusema kweli hiyo mimi napendaga kama kitu nishatumia, nataka nimwachie na mwingine, yani iwe kama ukumbusho. So yani ilikuwa ni kitu hicho. So pia mzee wangu ndo ananishauri. So bwana toe hivi, toe hivi.
Bwana tutoe hii.
So mambo mengi namsikiliza mzee.
Naam bwana, Kenya tunajua imebarikiwa kuwa na waimbaji wengi wakubwa, kina Stephen Kasolo, kina wapo wengi sana. Je, wewe Yohana Antony ulifikiria kufanya collab na mwimbaji gani kutoka nchini Kenya?
Kolabo zinawezekana. Sema kwa wanasemaga mna msemo, yani na kitu kinahitajika ni pesa.
Pesa.
Pesa ndo kila kitu. Ukiona pesa unafanya chochote unachotaka. So Muda ukifika tutafanya.
Bwana, mimi moja kati ya kitu ninachojivunia kutoka kwa Yohana Antony ni experience yake ya uchezaji. Hiki kitu ambacho Yohana anakifanya akiwa kwenye stage, lakini hata kwenye kushuti video zake, ukizitazama utaona kuna energy waga anaitumia kwenye kudance. Kwanza nataka nifahamu ile energy unayoitumia, ile nguvu Yohana Antony, hivi ile nguvu ni ya kwako kweli ama kuna roho waga anakuja anaingia na tunamuona Yohana kumbe ndani kuna roho?
Mi kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa kwanza hicho kipaji cha kucheza. Mimi toka nikiwa mtoto babangu alikuwa mwimbaji, toka nikiwa mtoto nilikuwa namsaidia, yani tuseme namsaidia kucheza. Tukienda kwenye mkutano mimi ndo nakuwa kama steady show. Manake mzee babangu sasa ndo unakuta yeye anaimba, mimi nacheza. So unakuta watu wanakuja wananitunza mimi, wanamwacha baba ambaye alikuwa anafanyaje, anaimba.
Mzee Mtepa huyo.
So nashukuru Mungu kwa nafasi hiyo ambayo amenipa ya kucheza mpaka sasa hivi. Akasema ngoja nimpe na kipaji cha uimbaji. So namshukuru Mungu sana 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 kwa mambo ambayo ameyafanya maishani mwangu.
Kabisa. Tukiwa tunaendea tamati, kuna vitu nilikuwa natamani nivijue kutoka kwako Yohana Antony. Najua we pia ni mwanafunzi na upo form 3 na unaingia mwakani form 4. Huu ni mwisho wa mwaka, tunajua mpo likizo sasa hivi. Yohana Antony, unapanga vipi ratiba zako, ratiba ya masomo na ratiba ya uimbaji? Kwa sababu tunajua studio huwezi ukaenda tu kwa dakika 15 ukamaliza kurekodi ukatoka. Ratiba yako hapo ikoje? Yaani unatofautisha vipi ratiba ya masomo na ratiba ya uimbaji?
Hiyo ikiwa siku za shule. Siku za shule tunajua kabisa ni Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini Jumamosi na Jumapili ndio inakuwa weekend hizo.
Siku ya weekend.
So kazi zetu tunafanya siku ya Jumamosi na Jumapili, na kama hizi likizo sasa hizi ambazo tupo sasa hivi.
Kwa hiyo likizo hii sasa hivi unaitumia vizuri. Kwa hiyo sasa hivi watu wanaohitaji bwana Yohana Antony afike sehemu fulani, simu ziite. Kabisa, uhakika.
Yes.
Sasa bwana, mimi najua we ni kijana. Tena kijana damu inachemka, na sasa hivi una miaka 17.
Ndio.
Kuna watu wanasubiria utimize miaka 18. Na moja kati ya interview ambayo tulishai kuzungumza mimi na nyinyi Yohana Antony, ulikiri kwamba wewe mchumba anatokea pale 254.
Yes.
Vipi, umempata?
Mimi kwanza ngoja nisome nimalize.
Una mwaka mmoja
Amna, mimi nasoma.
unasoma, una malengo.
Mimi nasoma na malengo yangu.
Kwa sasa Yohana, ukiachana na uimbaji, labda sasa nje ya uimbaji Yohana unatamani kuwa nani?
Yes.
Bwana mimi leo hii kipaji tu pap, Mwenyezi Mungu akakichukua tena kikarudi kwake, mimi nitakuwa mtu fulani. Wewe unataka kuwa nani?
Mimi nataka niwe mbunge.
Ndio maana tunakuona upo na makamu wa rais.
Yes.
Hongera kwa hilo.
Asante.
Tuliona yale mabunda mabunda tuliyaona. Yohana bwana, usema kweli, acha tukupe kongole. Wanasema bwana, msisubiri mtu afe ndo mumpe maua yake. Bwana Yohana Antony si tu kuwa mwimbaji bwana, ana connection fulani hivi. Tuliona bwana, makamu wa rais anakuja kukutunza. Kwanza tulizungumzia hilo, kijana mdogo ambaye hujatimiza hata miaka 18 unakutana na viongozi wazito kama wale. Wewe ulijisikiaje?
Mimi najisikia vizuri. Yaani nilijisikia vizuri. Pia ni kibali cha Mungu tu.
Kabisa. Lakini pia Yohana, sasa mbona kuna watu wanasema bwana mimi bwana Yohana Antony leo kesho jamani, comment TikTok kule, bwana mimi Yohana Antony, wewe tu. Hivi wale watu unawazungumziaje?
Mimi yani siwezi nikazungumza sana kwa sababu wananipenda. Wananipenda na mimi nawapenda.
Na zile sa comment, maana kuna mtu huenda akawa anazisoma zile comment anaumia, anasema ah, boy Yohana hivi jamani vipi?
Jamani, amna. Yaani tuseme jamani ni upendo, wananipenda tu. Kama kijana wao, kama mtoto wao. Hata wao wengine wanaongea.
Ni vile tu wanaongea.
Ni vile tu. Lakini
Bwana mwacheni Yohana Antony asome. So tumeona amefungua mtandao wa TikTok. Tulikuwa tukuoni mitandaoni Yohana Antony, na kuna watu wakawa wanajipigia pesa kupitia wewe. Kuna watu wanatengeneza account wanapiga hela, lakini sasa hivi tumeona wewe mwenyewe umeamua kurudi kwenye mtandao wa TikTok official. Labda kwa mashabiki zako ambao hawajui, labda una taarifu nini kuhusiana na mtandao wako huu mpya wa TikTok?
kwanza namshukuru Mungu, ni kweli nilikuwa sijafungua akaunti yangu ya TikTok. Namshukuru Mungu nimefungua siku chache zimepita hapa.
So namshukuru Mungu, yaani tuseme kama walikuwa wananisubiri nifungue na waanze kuongea, kunisupport, so nashukuru sana toka nilivyofungua siku ya kwanza. Siku ya kwanza tu nikapata tu followers 24,000.
Amen, amen. Mimi na wewe tunahangaika mwaka mzima tunapata followers 1000.
Ndio.
So bana, kwa wale ambao wanataka kukufuatilia kwenye mtandao wako mpya wa TikTok wanakupataje?
Pale wananipata tu kwa kuandika jina la Yohana Antony 25.
Hiyo 25 ni nini?
Si namba.
Namba tumeamua kwani.
Namba tu Yohana Anthony.
Mimi naamini kila namba ina sababu. Hawezi tu akaandika 25.
Amna, kila wapo wengi wanaoandika mfano Steve Mweusi backup.
Backup.
So mimi nimeamua kuandika Yohana Antony 25.
20. So bana, unalipi la kuambia mashabiki zako, lakini pia watu wanaokufuatilia kupitia mitandao yote ya kijamii ndani na nje ya mipaka ya Tanzania?
Mimi kwanza nawashukuru na wapenda. Nasema Mungu awabariki kwa support yenu. Najua mnanisupporti, mnaniambia dogo piga kazi, Mungu akusaidie. So nashukuru message zenu nasoma. Wengine wanasema Yohana usomi message. Hapana, nasoma. So kuwajibu sasa ni wengi, so nashukuru, Mungu awabariki.
Wengine wanasema bwana yule wa TikTok sio, bwana Yohana uende live ili tukuone. Je, ni wewe kweli? Huo mpango unao kweli
Huo mpango nao kusema kweli.
wa kwenda live?
Muda sio mrefu tutaingia live, tutapiga story, mtauliza maswali yenu, nitawajibu. So nawashukuru kwa support yenu, Mungu awabariki sana sana sana. Pia msisahau kuingia YouTube pale kuandika Yohana Antony. Msisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike.
Bwana Yohana, hivi huu mjengo wa nyuma kweli ndo mtumishi upo huku aisee?
Mungu atawabariki.
Halo jamani, ni Yohana Antony ambaye nilikuwa naye, tumepiga story nyingi sana. Ni kijana ambaye hata mimi pia namfahamu, tumeanzia huko mwaka 2020 ndo nimeanza kufanya naye kazi, lakini leo hii nilipata nafasi ya kuja kuzungumza naye. Lakini jambo ambalo ulikuwa ulijui, mimi pia nilipata bahati ya kutembea naye nchini Kenya kama mwandishi wake wa habari. Namshukuru Mungu kwa hicho kibali, nilijionea mengi sana kupitia Yohana Antony Mtepa, na tulikuwa na baba yake. So baba yake ndo meneja wake. Kwa hiyo bwana, watu wasianze oh, mimi sijui meneja, baba yake ni meneja yake. So leo nilikuja kumtembelea kwao Yohana Antony Mtepa na kupiga naye story. Jambo ambalo natakiwa kufanya guys ni kumsupport kwenye mitandao yake ya kijamii. So kuona kijana kama huyu anamtumikia Mungu ni kitu nadra sana. Jiulize hapo wewe mtaani kwako, lakini kwenye ukoo wenu, je, kuna kijana aliamua kukaa chini na kumtumikia Mungu kama Yohana Antony? So kama hakuna, basi fanya sadaka yako ya kwenda kusubscribe kwenye mtandao wake wa YouTube, lakini kwenda kwenye mtandao wake wa TikTok ambao ameufungua siku kama 5 hivi, lakini tumeona kweli Mungu katia neema ndani yake. Ndani ya tu siku 2-3 hizi ana zaidi ya watu 40,000. Kwa hiyo uende pale kidogo jamani, gift mwe mnatuma gift. Huduma inahitaji kitu kinachoitwa pesa. Studio hautoi upendo, unatoa pesa, kwa sababu hata maproducer nao pia wana familia, lakini pia madirector nao jamani wana familia. Kwa hiyo msimuone Yohana Antony kavaa suti kapendeza ukasema ah, bwana Yohana anazo pesa. No, anafanya huduma kwa sababu ndo wito aloitiwa, na yeye alishakwambia huo ndio wito wangu. So tulikuwa na Yohana Antony, bye bye.